Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, karibu sana. Hii ni AyoTV na mimi ni Janet Mesomapya. Leo Agosti 26 mwaka 2017 tunakutana tena kama ilivyo kawaida kuchambua magazeti na kujua vile vichwa vya habari vilivyotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na moja kwa moja nalo gazeti la Habari Leo ambalo habari yake kubwa inasema Magufuli apiga stori ndani ya kivuko da. Habari hii inatoka ukurasa wa pili. Cuba yajitosa kumaliza uhaba wa sukari nchini. Terminal 3 kuwa na mtambo kuona dawa za kulevya tumboni, na Makonda afichua mtandao wa rushwa wa polisi da. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo, na tukisoma kwa ufupi habari ya Cuba yajitosa kumaliza uhaba wa sukari nchini. Habari inasema ni wazi kuwa sasa serikali imeamua kulivalia njuga tatizo la upungufu wa sukari nchini uliosababisha kuwepo kwa mfumuko wa bei kwa bidhaa hiyo muhimu nchini. Katika utekelezaji wa mkakati huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikutana na kufanya mazungumzo na rais wa shirika la viwanda vya sukari nchini Cuba, Francisco Led, ambaye amekubali kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuongeza uzalishaji wa sukari nchini. Hiyo ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza na kumalizikia kwenye ukurasa wa tatu. Na tukisoma pia kwa ufupi habari nyingine ya Terminal 3 kuwa na mtambo wa kuona dawa za kulevya tumboni inasema mamlaka ya viwanja vya ndege TAA imesema itafungua mitambo ya kubaini watu waliomeza dawa za kulevya na mtambo wa kuzuia utoroshaji wa madini katika jengo la abiria namba 3, yani Terminal 3 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hatua hiyo ni katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya na kuhakikisha hakuna dawa zitakazopitishwa kupitia uwanja huo na pia kudhibiti utoroshwaji wa madini. Hilo ni gazeti la Habari Leo, unaweza ukapata nakala yako kusoma kwa undani zaidi habari hizi pamoja na nyingine. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa inasema kishindo, ripoti mpya makinikia ya almasi. Habari inatoka ukurasa wa pili. Ni machozi, jasho, bomoa bomoa da, waathirika wauza vifaa vya ujenzi bei poa, haijawahi tokea, tofali hadi shilingi 400, lori la mke wa kigogo lafika kuzoa nondo, mawe kwa bei ya kutupa. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema JPM awapiga pini vigogo CCM, bibi ya choma moto mjukuu, IGP aonya kina Lissu, Dr. Mengi achagiza mazingira viwanda, mkojo ulivyomponza Manji mahakamani. Na tukisoma kwa ufupi habari hii ya kishindo, ripoti mpya makinikia ya almasi inatoka ukurasa wa pili. Habari hii inasema wakati Spika wa Bunge Job Ndugai akiahidi kuwekwa wazi wiki ijayo kwa ripoti ya kamati mbili zilizochunguza uchimbaji wa madini ya almasi na Tanzanite nchini, imebainika kuwa yale yaliyomo kwenye ripoti kuhusu vito hivyo yataibua vishindo vya aina yake. Spika Ndugai aliunda kamati hizo mwezi uliopita na kuzipa siku 30 kuanzia Julai 10, 2017 ziwe zimekamilisha kazi yake. Alichukua uamuzi huo katikati ya mjadala mzito kuhusiana na kile kilichoibuliwa na ripoti za kamati mbili za rais zilizochunguza usafirishaji nje ya nchi wa mchanga wa madini, yani makinikia. Hiyo ni habari iliyotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni machozi, jasho, bomoa bomoa da, ni vilio na jasho mamia ya waathirika wa bomoa bomoa inayoendelea katika eneo la kuanzia Kimara Stopover kando ya barabara ya Morogoro wameendelea kukumbana na adha za operesheni hiyo, huku wengi wao wakilazimika kuuza vifaa mbalimbali vya ujenzi kwa bei ya chini isiyowahi kutokea katika maeneo mengi nchini. Nyumba na majengo yaliyokumbwa na bomoa bomoa hiyo inayoendelea na wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ni zile zilizopo ndani ya umbali wa mita 121.5 kwa kila upande kutoka usawa wa barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Hilo ni gazeti la Nipashe, unaweza ukapata nakala yako pia kujua habari hizo na nyingine nyingi. Gazeti la Mwananchi habari yake kubwa inasema Kikwete atetea upinzani, asema wanasiasa wa upinzani wasichukuliwe na serikali kuwa ni maadui.
Habari inaendelea ukurasa wa 4. Mkemia mkuu alivyojifungia ofisini saa 5 inatokea ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Waliovuliwa ubunge CUF wagonga tena ukuta mahakamani. Mchungaji Msigwa atoboa kilichowang'oa madiwani. Mahujaji 100 wadaiwa kutapeliwa mamilioni ya safari hija. Habari inaendelea ukurasa wa pili, na tukisoma kwa ufupi kabisa habari hii inatoka ukurasa wa pili inasema zaidi ya mahujaji 100 wamekwama jijini Dar es Salaam baada ya kampuni iliyokusanya fedha zao kwa madai ya kuwawezesha kusafiri kwenda hija katika mji mtakatifu wa Maka kuingia mitini. Mahujaji hao wapo uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere wakisubiri safari hiyo. Wakizungumza na Mwananchi jana, baadhi ya mahujaji hao walisema kuwa kila mmoja wao alilipa kati ya shilingi 8.5 milioni hadi shilingi milioni 10 kwa kampuni hiyo ambayo jina tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili. Hiyo ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini pia habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza ni ile ya Kikwete atetea upinzani asema si maadui. Rais mstaafu Jakaya Kikwete ameelezea umuhimu wa utawala bora na kuheshimu sheria, akitaka serikali barani Afrika zisichukulie vyama vya upinzani kuwa ni maadui. Kikwete pia amesema wanasiasa wa upinzani wasichukuliwe na serikali kuwa ni maadui, huku akiwashauri wabunge wa vyama tawala barani Afrika kuzikosoa serikali zao wanapoona zinakwenda kinyume na ilani za uchaguzi. Akijadili mada iliyowasilishwa juzi na Bernie Pityana ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afrika Kusini kuhusu utawala bora na sheria, Kikwete alitaka vyama vya siasa barani Afrika kuishi kwa amani. Hilo ni gazeti la Mwananchi, unaweza ukapata pia nakala yako kujua habari nyingi zilizoandikwa humo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari yake kubwa inasema Zitto anunua kesi ya Bombardier kwa Lissu. Manji anatia huruma, mahakama yasema kwenye mkojo ana kesi ya kujibu. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Machinga Complex la rejeshwa NSSF, ukurasa wa pili. Hazina kusomesha watano kwa bilioni 3.6. Habari inaendelea ukurasa wa 5, na tukisoma kwa ufupi kabisa habari hii ya Machinga Complex la rejeshwa NSSF ambayo inatoka ukurasa wa pili. Habari inasema halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imelirejesha narudia hapo nimekoa. Habari hii inasema halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imelirejesha jengo la wafanyabiashara wadogo Machinga Complex kwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kwa madai ya kushindwa kulipa mkopo uliotumika kujenga kitega uchumi hicho. Jiji hilo liliingia mkataba na NSSF wa mkopo wa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi huo, na katika hatua za ujenzi mkataba huo ulifanyiwa nyongeza ya shilingi bilioni 2.14 na kufanya jumla ya mkopo kuwa shilingi bilioni 12.14. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, meya wa jiji hilo Isaya Mwita alisema wakati wa makabidhiano ya jengo hilo mwaka 2010 gharama za ujenzi huo zilipaa hadi kufikia shilingi bilioni 12.7. Hiyo ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ni ile hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya Manji ya kutwa na kesi ya kujibu ambayo iko ukurasa wa 3, inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemkuta na kesi ya kujibu mfanyabiashara Yusuf Manji katika shtaka linalomkabili la kutumia dawa za kulevya aina ya heroin, huku akitarajia kuleta mashahidi 15 watakaomtetea. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Hakimu Mkeha alisema kuwa ameridhika na ushahidi uliotolewa na mashahidi wa upande wa mashtaka na kwamba mshtakiwa ana haki ya kujitetea kutokana na mkojo wake kukutwa na dawa aina ya morphine ambayo zao lake ni heroin.
Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala yako pia ili kusoma kwa undani zaidi habari hizo. Uhuru, gazeti hili habari yake kubwa inasema wajanja waipiga bei Jangwani, Makonda acharuka, ambana kamishna wa ardhi. Manji ana kesi ya kujibu, mwenyewe aandaa mashahidi 15, bilionea wa Samsung jela miaka 5, JPM ashtukiza feri avuka kwa MV Kigamboni. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, habari yake kubwa inasema Kikwete asema wapinzani si maadui, asema kazi ya upinzani ni kuifanya serikali isilale. Manji ana kesi ya kujibu mahakama. CAF Maalim ya muhoji maswali matano Ndugai. Mshahara mpya Zanzibar vurugu tupu. Weka msingi imara wa maisha ya watoto wako. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Unaweza kupata nakala yako ili kuzisoma kwa undani. Lakini pia magazeti ya udaku yametufikia, gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani ambao unaweza ukapata nakala yako ili kujua vitu gani vimeandikwa kwenye magazeti haya kwa siku ya leo. Na pia napogeukia magazeti ya michezo, gazeti la kwanza ni gazeti la Mwanaspoti ambapo habari yake kubwa inasema ukisikia paa. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Habari nyingine inasema Lwandamina asaini kwa Shishimbi na Kamusoko mtasubiri. Manchester United yapewa ubingwa. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti, lakini ukurasa wake wa nyuma rekodi Dembele mchezaji wa pili ghali duniani. Hiyo ni habari kubwa ya ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Katika burudani na mitindo, Asha afunguliwa kesi mahakamani kwa tuhuma za kumwambukiza demu wake ugonjwa wa zinaa, lakini habari hii inaendelea ukurasa wa 8. Kardashian asema yeye na mumewe Kanye West wamepondwa kinoma noma na mwanadada Taylor Swift kwenye albamu yake mpya ambayo imekuwa gumzo. Na Victoria asema wakati watoto wa wanasoka wakifuata nyayo za baba zao, Brooklyn Beckham yeye atakuwa mpiga picha. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani zaidi habari hizo. Gazeti la Champion, habari yake kubwa imeandika Shishimbi apewa gari la milioni 100 Yanga. Kocha Lwandamina aongezewa mwaka mmoja Yanga. Mashahidi 15 kumtetea Manji. Niyonzima aamua kula sahani moja na Yanga. Okwi asema naanza kazi, tukutane Uhuru. Wakati ukurasa wake wa nyuma habari kubwa imeandikwa Sanchez ndani ya nyumba, Barcelona yafanya kufuru kwa Dembele. Mayweather na McGregor hapatoshi. Hilo ni gazeti la Champion, unaweza ukapata nakala yako ili kujua mambo gani yameandikwa humo. Na gazeti la mwisho la mchezo ni Bingwa, ambapo habari yake kubwa inasema marufuku kumgusa Shishimbi, awekewa ulinzi wa kufa mtu kuanzia akivaa mazoezini hadi nyumbani kwake. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Omoj asema nipo tayari kutimuliwa. Lwandamina safi, wachezaji walipwa Yanga. Polisi kuchezesha Mayweather na McGregor. Arsenal wapewa vibonde Europa. Hilo ni gazeti la Bingwa kwenye ukurasa wake wa kwanza. Ukurasa wake wa nyuma, kazi kwao makundi ligi ya Europa yawekwa wazi. Arsenal kundi mchekea Everton. Huo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Habari yake nyingine inasema Uloa ajitie kitanzi Leicester City. Aise Ronaldo ana mahaba mazito na Real Madrid. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Unaweza ukapata habari hizi kwa ufupi sana kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia usahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Jane Mesomapya, hii ni AyoTV. Uwe na weekend njema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.